Tambueni nyewe ni wakina nani. Ukijijua we ni nani, uhitaji kusimamiwa, utajisimamia. Nikasema asubuhi, waimbaji lazima mjue namna ya kuvaa madhabahuni. Kuvaa vimini na maziwa yananing'inia nje ni pepo kama pepo zingine, hata usiposema amen kwa jina la Yesu. Waimbaji lazima mjue namna ya kuvaa. Kutuvalia mini ziko hapa na hapa, kuna kampasuo kama gesi ya pale, na kaka nasema vyumba bado vipo. Hapana, tunahitaji vyumba vya Yesu peke yake kwa jina la Bwana wa majeshi. Hizo pepo ndogo ndogo hatutaki ziweko kanisani. Barikiwa mama yangu. Mtu mmoja aseme amina. Mtu mmoja aseme amina. Una miguu mizuri ni ya kwako na mume wako, huku tunamtaka Yesu peke yake. Una midomo mizuri, lipstiki ni za kwako, huku tunamtaka Jehova peke yake. Somebody sema amina. Miguu mizuri ni ya kwako. Barikiwa mama yangu. Mtu mmoja aseme amen. Mtu mmoja aseme amina. Vijana wengi humu hawajafa humu, bado akili zinaangalia. Tukiona miguu yenu tunasikia kupata shida. Barikiwa na Yesu. Mtu mmoja aseme amen. Alafu ukivaa nguo za ajabu ajabu unatupa mashaka, hatukuelewi. Upendo Ngona akasema, ndugu, eleweka, kama ni wa Yesu ama ni wa adui, eleweka. Haya, aliye wa Yesu ashangilie jina la Bwana wa majeshi. Tunahitaji kanisa ambalo wachungaji tukihubiri madhabahuni hatuwadhi dhambi wala kuona mapaja ya mtu, ila tunaona roho zilizopondeka zinazotamani kupokea kutoka kwa Yesu aliye hai. Na sasa hivi kuna pepo za ajabu. Barikiwe sana mamangu. Sasa hivi kuna pepo za ajabu wachungaji. Kuna washirika ubiri vyovyote mpaka moto ushuke, na bado baada ya dakika 2 anakuja kukutongoza. Bwana asifiwe mchungaji. Na wao wenyewe wadada wanajua na wanaume wanajua. Ulimi huwa unatongoza, macho yanatongoza, uso huwa unatongoza, mtu anavyoongea midomo yake huwa inatongoza. Kuna mtu akija kuongea na mchungaji kiroho, sura yake ukitazama unaona huyu amekuja kwa sababu ya uhitaji wake. Kuna mtu akija kuongea na wewe unasema huyu nikijenga mahusiano ya kuongea naye mara kwa mara, wiki 2 ni nyingi, hapa nakula mkenge. Haleluya. Tunahitaji makanisa yaliyopona, na wachungaji tusaidieni kupunguza hizi ajali kanisani. Mimi naambieni ukweli, watu sio wenu, ni wa Yesu.